Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo nawaleteeni mada fupi kabisa, mada ambayo nasema ukiteswa na maadui zako soma dua hii mara moja. Ukiteswa na maadui zako soma dua hii mara moja. Kuna nyakati mtu anazungukwa na chuki, fitna, hila za maadui. Kuna wakati mtu anazungukwa na chuki, fitna na hila za maadui bila kujua kitu gani akifanye. Katika video hii nitakushirikisha na dua. Katika video hii nitakushirikisha dua yenye nguvu ya kuomba ulinzi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuomba msaada kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala dhidi ya maadui wako wenye nia mbaya, wenye nia ovu. Sikiliza video hii mpaka mwisho, wallahi utakwenda kupata elimu kubwa na utajua jinsi gani ya kujilinda na maadui zako. Ninachokuomba tu, kama bado hujasubscribe video yetu, channel yetu, subscribe na usipite katika video hii bila kulike video hii. Inshallah twende moja kwa moja katika dua ambayo kwamba leo tunakwenda kuifundisha biidhnillahi taala, na nitakupa hapa dua hii alafu nitakuongezea kitu kimoja cha ziada kizuri sana ambacho unaweza ukakifanya kujazia nyama katika dua yako hii. Kama una uadui katika sehemu ya kazi, una uadui katika mji unayoishi, una uadui katika mazingira yako yale ambayo yakupatia riziki, sababu mara nyingi sehemu za riziki ndo zenye uadui. Twende nikaisome hii dua na nitairudia hapa mara tatu. Utasema maneno haya: bika Allahumma a'udhu min sharri nafsi, bika Allahumma a'udhu min sharri nafsi wa min sharri ghairi, bika Allahumma min sharri nafsi wa min sharri ghairi wa min sharri ma khalaqa wa dhara'an wa bara'an. Narudia hapo, wa min sharri ma khalaqa, wa min sharri ma khalaqa rabbi wa dhara'an wa bara'an, wa bika Allahumma akhtazimuhum, wa bika Allahumma akhtarizuhum, akhtarizuhum, akhtariz minhum, wa bika Allahumma akhtariz minhum, wa bika a'udhu min shururihim, wa bika a'udhu min shururihim, wa bika Allahumma adra, wa bika Allahumma azra fi nuhulihim, wa uqaddimu baina aydihim wa aydihim. Narudia tena kwa mara ya pili inshallah. Dua ni muhimu sana, ichukue ndugu yangu, na isoma taratibu ili uweze kuichukua. Narudia mara pili, unasema bika Allahumma a'udhu min sharri nafsi wa min sharri ghairi. Narudia sehemu hiyo, bika Allahumma a'udhu min sharri nafsi wa min sharri ghairi wa min sharri ma khalaqa rabbi, wa min sharri ma khalaqa rabbi wa dhara'an wa bar'an, wa bika Allahumma akhtariz minhum, wa bika a'udhu min shururihim, wa bika a'udhu min shururihim, wa bika Allahumma adhran fi nuhulihim, wa uqaddimu baina aydihim, wa uqaddimu baina aydihi wa aydihim. Inshallah hii ni dua utaisoma biidhnillahi taala. Lakini kwanza kabla kusoma dua hii, fanya kitu kimoja, fanya kitu kimoja cha kufanya inshallah. Chukua udhu. Baada ya kuchukua udhu, leta istighfari angalau mara tatu, sema astaghfirullah, astaghfirullah, angalau mara tatu. Kisha baada hapo sasa ndo ingia katika dua yako hii, utasoma hii, lakini si mbaya ukamalizia na kusoma Suratul Fili. Ile Suratul Fili ukaisoma mara tatu baada ya kumaliza dua hii, Suratul Fili ukaisoma mara tatu. Mwingine anaweza akawa asielewe kwamba Suratul Fili ni ipi. Ni alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil Faja'alahum ka'asfin ma'kul. Hapa kwenye neno faja'alahum ka'asfin ma'kul unaweza ukalirudia rudia hata mara saba. Yani kila unapofika katika faja'alahum ka'asfin ma'kul unaweza ukarudia neno hili mara saba biidhnillahi ta'ala. Wallahi, kama utayafanya hayo niliyokuambia, unakwenda kumteketeza, unakwenda kumtetemesha na unakwenda kumpunguza nguvu adui yako. Na lazima tuelewe hapa, hatuombi mtu labda amdhuru mtu mwingine, amfanye kitu kibaya. Hapana, hapa unakwenda kuomba ulinzi kwa Allah. Mwenyezi Mungu ndiye atajua jinsi gani ya kumfanya adui yako, jinsi gani ya kumdhofisha adui yako. Hayo anajua nani? Hayo anajua Allah, na hiyo ni elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna ajuaye zaidi ya Allah. Kwa hiyo hiyo inshallah ichukue na nenda kaifanye kazi, utakwenda kuona muujiza na maajabu makubwa katika dua hii ya leo biidhnillahi taala. Ndugu yangu, nairudia tena dua hii kwa mara mwisho kwa faida yako tu. Unasema bika Allahumma a'udhu min sharri nafsi wa min sharri ghairi wa min sharri ma khalaqa rabbi wa dhar'an wa bar'an wa bika Allahumma akhtariz minhum wa bika Allahumma min shururihim wa bika Allahumma adhran fi nuhulihim wa uqaddimu baina aydihim wa aydihim. Baada hapo unasoma Surat al-Fil, kwa maana alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Utaifanya hivyo biidhnillahi ta'ala. Kwa hiyo hiyo ni dua maalum kwa siku leo, nimeamua niilete kwenu ili kila mmoja apate faida kwa dua hiyo. Inshallah tukutane katika kipindi kijacho na tukutane katika darasa lingine lijalo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.